U mali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Yesu nakupenda, u mali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Yesu nakupenda, u mali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Haleluya, sasa
Nakupenda, Sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
Yesu. Imba sasa,
Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
oh, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu,
Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
nakupenda, nakupenda. Imba tena sasa,
Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
Yesu nakupenda, nakupenda. Hey, muzika, nipe makofi ya juu. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Imba sasa, nakupenda,
Sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia, kuzidi pia, kuzidi pia, kuzidi pia,
kuzidi pia, kuzidi pia, kuzidi pia, kuzidi pia,
kuzidi pia,
kuzidi pia.
kuzidi pia.
Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Baba nakupenda, Yesu nakupenda. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Oh, rabo, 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 rabo.
Ni ujumbe wa Bwana.
Haleluya kwa maisha ya daima.
Masia amenena mwenyewe.
Haleluya, utaishi ukitazama.
Ni ujumbe wa Bwana.
Haleluya kwa maisha ya daima.
Haleluya. Huyo Masia amenena mwenyewe.
Haleluya, utaishi ukitazama.
Imba tazama,
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu amenena mwenyewe.
Masia amenena raha.
Haleluya, mwenye kuinena ni Mungu.
Hey, ni ujumbe wa wema,
Haleluya, nawe shika rafiki yangu.
ni habari ya raha.
Haleluya, mwenye kuinena ni Mungu.
Sasa imba, tazama, hey,
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
hey, Masia,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
imba, tazama, hey, hey,
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
hey, Masia,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
wewe imba, tazama, hey, hey,
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
oh Masia,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
cheza, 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 cheza. Uzima wa daima,
Haleluya, kwake Yesu utauona.
hey, ukimtazama tu.
Haleluya, wokovu upweke wa Bwana.
Uzima wa daima,
Haleluya, kwake Yesu utauona.
Masia, ukimtazama tu.
Haleluya, wokovu upweke wa Bwana.
Uzima wa daima,
Haleluya, kwake Yesu utauona.
hey, ukimtazama tu.
Haleluya, wokovu upweke wa Bwana.
Wewe imba, tazama, hey,
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
oh Masia,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
imba, tazama,
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
hey, Masia,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
imba, tazama, hey, hey,
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu.
Masia.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Amepimwa ameambiwa wewe hufai, na huyo amepimwa ameambiwa wewe hufai, na huyo amepimwa ameambiwa wewe hufai, na mwana wa mwisho wa nne amepimwa ameambiwa wewe hufai, hata mkuu amekuja naye anaambiwa wewe hufai, lakini bado aendelee kumwekea yeye tumaini.
You have been examined and you're not good. You have been examined and you're not good. You have been examined and they're not good. And the fourth one has also been examined. And the great ones have also been examined. But they have been able to put their hope.
Asikate tamaa kwamba sasa nitafanyaje mimi, aanze kulia, sijui nitafanyaje, watoto wangu wote wamepimwa, hawaonekani kitu, hawawezi kunifaa.
Not giving up that what are you going to do? And start crying. What will I do? My kids have all been examined. They cannot be able to work out. They are not important.
Oh, nitaokolewa na nani mimi?
Who will save me?
Lakini pamoja na hayo yote, amwekee yeye Mungu wao mwanzilishi, amwekee yeye Mungu tumaini, amwekee yeye tumaini.
But together with all that, they have put their hope in the God of. They have put their hope. They have put their hope in the Lord God.
Wote wamekuja wamuokoe na wameambiwa hawafai, lakini moyoni asikate tamaa, aendelee kumweka yeye tumaini
All those who have come to save her, and they have been told they will not be able to, but not give up in her heart to have their hope in God.
kwamba Mungu wa mwanzilishi ataniokoa, atakuja kuokoa.
That the God of our founder will save me. He will come and save you.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Na akaja akamuokoa mama yule.
And he came to save her.
Lakini angeogopa, angeshituka, alafu aseme, ni nani atakayeniokoa mimi ikiwa wanangu wote wameambiwa hawafai?
But if she could have feared or be surprised, and she is amazed, who will save me? If all my children are not of use, then the sorcerer who bewitched me, it means that it died.
Oh, mimi mchawi aliyeniroga, yaonekana huyo hata alikufa, huyo hayuko hai. Maana kule duniani ukirogwa alafu mchawi afe, wanasema ni basi hakuna mganga mwingine tena.
Because once you are bewitched and then he dies, they say now there is no any other way out.
Haleluya.
Hallelujah.
Umerogwa alafu mchawi afe,
You are bewitched and the sorcerer dies.
wanaamini ya kwamba hata ukaenda wapi, huu uchawi hauwezi tena kuondolewa tena.
They believe even though you go where, it will not be taken away.
Kwa hivyo ni ungoje kufa tu.
So just wait for your death.
Lakini yeye hata wa mwisho alipoambiwa una presha ya juu, akaendelea kumwekea yeye tumaini Mungu wa mwanzilishi.
But she, when the pressure was told is too high, she still had hope in God.
Ndio maana wokovu ukaonekana.
That's when salvation was seen.
Wengi wakata tamaa mahali ndio Mungu anataka aokoe.
When you give up, that's when God wants to come there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na si kwamba Mungu hawezi fanya kazi.
It's not like God can't work.
Amen.
Amen.
Ndio anasema waoga na wasioamini na wanaozigeukia njia zao
Then he says all the fearful and those who don't believe and those who turn that are going away their ways that are not right.
zilizopotoka, uzinzi, chuki, ndio hao wanasema fungu lao si kwa mema,
Adultery, hatred, that's what it says. Their portion is not of good.
ni kwa mabaya.
It's of the bad things.
Na huyo ndiye Mungu wetu tunayemwabudu.
And that's the God.
Mmoja akaja hapo wakati wa mkutano, nasikia kutoka huku jirani huku, wakati wa mkutano, chini ya titi lake kuna alama ya kidonda
During the crusade, under her breast she had a wound that was called cancer.
ambayo inaitwa ni kansa. Lakini alipoamini maombi, alipoenda nyumbani baada ya maombi, akaendelea kukiri, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona,
But once she believed in prayers, when she went home, after the prayers, she confessed that she's healed.
kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
By the stripes I'm healed. By the stripes she's healed.
Mungu alisikia maombi, kidonda kikakauka, mpaka leo ni mzima.
The God has heard the prayers, and the wound was no longer there.